Kama una miaka kuanzia 35 na mwanaume hujaoa, kitu kinachoitwa ndoa kisahau. Mwanamke kama una miaka kuanzia 28 onward hujazaa, hujaolewa, sahau kitu kinaitwa marriage bond. Sahau. Yaani hapo kutakuwa na mkomao A na mkomao B.
Oh my God.
Ndoa zote za mkomao A na B hazina bondi, ni uvumilivu. Sasa unajua kwa nini watoto wa kike wanaendelea kuzaliwa duniani kuliko wa kiume?
Hapana.
Sikiliza nikwambie. Wanawake wanatafuta power ya pesa, power ya elimu, power ya madaraka, wanadhani vitawatetea kwenye ndoa. Ila mabinti hao wa siku hizi wanatafuta hizo power, wanadhani zitawasaidia kwenye ndoa.
Look at you. Eh?
Sasa kadri wanavyofanya kutafuta hayo, wanachelewa kuingia kwenye ndoa.
Okay. Now your head correct.
Mwanamke akishafika kuanzia miaka 28 kwenda mbele, asilimia za kuzaa mtoto wa kiume ni 10% out of 100. Chunguza nyumbani kwenu. Sikwambii hadithi, wewe observe nyumbani kwenu, mama yako aliolewa na umri gani na alizaa watoto gani. Kadiri ya mnavyoweka malengo ya pasenti zenu za kusoma, za kufanya nini, mnaluzi uwezekano wa kuzaa watoto wa kiume. Ndio maana dunia sasa kwa kuwa empower wanawake inazalisha wanawake wengi kuliko wanaume. Wana delay wakitafuta fedha ili ziwatetee kwenye mahusiano.
Yesu! What did you say?
Ukimwacha asiteseke. Hakuna kitu chenye faida tu. Wakati unatafuta hiki, hiki kinaangamia. Ulimwengu utajaa wanawake even 3 times more than men. Mabinti hawajui namna ya kuishi. Huwezi kuidentify who is wise and who is ignorant. Huwezi. They are all living in the same mood. Kuna kitu cha namna hiyo dada yangu. Unataka kuattract watu wa tofauti. Live tofauti, ishi tofauti. Sio kama kila mtu. No what? Hata majinga mengi tu yanafanya hivyo. Kama makalio hata mimi ninayo, tafuta tofauti ni size tu. Acha kuteseka kuishi kama mtu wa kawaida. Unataka kuachieve vitu tofauti. Live differently, talk differently, dress differently. You become a different. Unaji outstand kwenye community, halafu utaona watu watakavyokupiki.
What?
Out of the mass. Sasa watu hawajui. Oh, nenda vioni hapo, vitu vyote vinaishi maisha yale yale. Mpaka unavionea huruma. Halafu vina mawazo ya kupata mtu tofauti. Wewe ni kunguru unaweza kuolewa na bata. Bata anaharisha mwaka mzima hata kama hana ugonjwa. That's the principle. Kama mtu kako tu, Mungu badilisha mume wangu. Mungu anafanya sungura kuwa swala. Wewe ulishaokota fisi, mwambie Mungu nipe uvumilivu wa kuishi na fisi.
Dhambi ya waimbaji inawafuata kwenye huduma zao.
Who told you that?
Kuna tuimbaji kanaimba lakini kako na umo umo.
Oh my God.
Wanaimba wote wanaangaliana. Yaani kanaimba lakini kananuka umalaya. Ndio wale nilisema mpiga vyombo anakula sauti ya kwanza, sijui sauti ya tatu anakula sauti ya ngapi. Yaani wanakulana umo umo. Alafu wana amani, wanaimba. Ndio maana unashangaa ibada imekuwa kavu, hamuoni uwepo, kumbe kuna tupepo. Tuko huko tumejaa umalaya, tunasingizia huyu ni my fiancé.
Yes.
Sasa fiancé ndo mnazini.
Allah. Allah.
Unaanzaje kufanya ujinga huo kabla hujaoa? You know pastor, huyu ndio fiancé wangu. Lakini ukiangalia sio fiancé. Wanafanya kila kitu kinachotakiwa. Siku ya kufunga ndoa wengine ndio wanafunga na mimba iko ndani.
Surely. Surely.
Pastor anasema alichokiunganisha Mungu. Wao wanasema tulishajiunganisha.
Unashangaa ndani ya miezi 4 wameleta katoto. Kanani kakwetu.
Jesus.
Mnataka nifanyeje? Ukabariki.
Nice.
Katoto kakwenu kalizaliwa kabla ya wakati? Hapana. Pastor nauliza, anaanza kuhesabu miezi. Ilikuwa mwezi wa Mbona naikuta 4?
What?
Hii mitano imeenda wapi? 4. Halafu litoto limekomaa linanyang'anya mpaka maiki ya pasta.
Oh my God.
Kwamba we pasta ni fake. Ulishindwa kusaidia wazazi wangu, wamefunga ndoa wakiwa wapagani. Alafu nikihubiri mnaniambia pasta, hebu tumia soft word, soft, soft. Soft kwa hawa. Na twingine ni tuvijana kana wachumba, utafikiri kanataka kuwa kafarume kamswati.
Mwingine ndio huyu. Ni sample ya Pastor Ng'ang'a, ni sample ya Dr. Selina, ni sample ya Mgogo, ni sample ya Kanyari. Wewe kama uko hapo unaelekea miaka 30 na bado hujapata mtu, unatarajia ukifika miaka 35 utazaa kijana. Huyu Pastor Ray amekataa hiyo story. Anasema chances ya wewe kuwa na miaka 35, 34, 36 na uzae kijana ziko chini, ziko beyond, yani ziko beyond repair. So anasema wewe kama unapotelea kwa vitu mingi, sijui unatafuta mtu mwenye ako na pesa, yani akili yako ime divert kwa material possession, unataka mtu mwenye ako na material, ako na gari, ako na nini. Unajua time huwa haisimami. Wakati wewe uko in the rush, unatafuta mtu mwenye, yani perception yako inakuambia nafaa kuwa na mtu mwenye ako na nyumba nzuri, ako na gari nzuri, huyu mtu anafanya kazi, atakuwa anani spoil. Pastor Ray anasema hiyo ku waste time itakucost. Kwa sababu anasema ukiangalia hata sahi society ina value life ya girl child than boy child. Anasema that is why ukiangalia sahi the rate at which watu wana give birth to boys ime reduce. Ni kwa sababu gani? A lot of focus ilikuwa diverted, ikapelekwa side moja. So we kama uko hapo unaelekea miaka 28, miaka 30 na bado unafikiria ati life itachange hapo mbele, haiwezi change. Pastor Ray anasema in fact life inaenda kukuwa more worse, kwa sababu sasa ukiangalia a lot of these men hawaoi, hawataki kusikia story na kuoa. So we imagine umegonga miaka 30 something and you are still looking for someone who, yani mwenye ana possess material things. Apostle anasema hapo utangoja sana. Kwa sababu sasa ukiangalia hata kumekuwa na statistics zinasema hata kwa clubs men hawaonekani, kwa sababu wanajaribu kuchange ile notion yenye ilikuwa kwa watu ya kwamba men like clubbing, but saa hii ukiangalia clubs zimejaa ladies, so wao hata ndio wanaulizia men walienda wapi. Lakini mi nataka kuambia saa hii men tulichange tactics, bado hatu focus sana na kikombe. Saa hii tunatafuta pesa. So we kama unatafuta mwenye ako na pesa, sisi bado tunatafuta hizo pesa. That's why tunakupatia time hadi unazeekea mtaa. So unabaki wewe ndio unapigiwa example, wanakuambia we utakaa kama fulani, utakaa kama fulani. So Pastor Ray anasema go with the time, usiende na material, enda na time, material zitakupata hapo mbele, kwa sababu time haiwezi kuwa reversible, but material things zinaweza kuja after yani kwa time yake, but time yako ikishapita hutawahi reverse, hutawahi rudi 1 year. Uko 40 years, hutawahi rudi 10 years. So hapo lazima pia watu waangalie.